Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan amejibu malalamiko yaliyotolewa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliyelalamikia kitendo cha wazifu wa hayati Lowassa kutoeleza kwamba amewahi kuwa mgombea urais wa Chadema pamoja na ujumbe wa kamati kuu ya chama hicho. Rais Samia amesema Lowassa alikuwa mlezi aliyewakuza vijana wengi kuwa wanasiasa na viongozi ambao walitumikia taifa. Rais Samia akaendelea kueleza kuwa Lowassa alijijengea ushawishi mkubwa, ndio maana hata walipohamia Chadema alipata kura nyingi kutokana na umaarufu wake. Na nukuu kile ambacho amekisema Rais Samia Suluhu Hassan. Na ndiyo maana alichosema mdogo wangu Freeman Mbowe, yale maneno ya zile kura ni kwa sababu hii alijengea umaarufu mkubwa sana yeye mwenyewe binafsi, na ndiyo maana alikuja. Lakini pia tungeyasema sisi usingepata la kusema ndugu yangu, ndio maana umekuja umepata la kusema. Kwa hiyo nashukuru sana mdogo wangu. Amesema hivyo Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa waliomfahamu Edward Lowassa, na tumekuwa tukisikia ushuhuda kadhaa kwenye vyombo vya habari, lakini watakubaliana nami kwamba alikuwa mlezi, alikuwa kiongozi aliyelea na kukuza wanasiasa vijana wengi ambao wanaendelea kulitumikia taifa. Sifa hii ya ulezi na kuongoza vijana katika maisha yao ya kisiasa ilimjengea umaarufu na mapenzi makubwa miongoni mwa wengi. Na ndio maana alichosema mdogo wangu Freeman, yale matokeo ya zile kura ni kwa sababu hii. Alijenga umaarufu mkubwa sana yeye mwenyewe binafsi, na ndio maana yalikuja. Lakini pia tungeasema sisi usingepata la kusema ndugu yangu, na ndio maana umekuja umepata la kusema. Kwa hiyo nakushukuru sana mdogo wangu. Sasa katika kuweka msingi wa malezi, alipokuwa mgombea wa urais mwaka 2015 aliweka wazi kwamba kipaumbele chake cha kwanza kilikuwa elimu, cha pili elimu na cha tatu elimu. Maana yake alipenda vijana wapate maarifa na ujuzi kwa ajili ya ustawi wa familia zao na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Lowassa alikuwa muumini wa elimu kama nyenzo ya kujikomboa na umaskini, na mara zote alisisitiza kwamba haupendi umaskini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.